Mkiwa Adam Kimwanga ni mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo Taifa.
Akiambatana na makamu wake taifa anaitwa Elizabeth Magwaja Mfugale. Tuko pamoja kwenye presi hii.
Watu wote waliolisubiri kwa muda mrefu, kwa sababu tulifanya uchaguzi wa Ngome ya Wanawake Taifa tarehe 8 mwezi wa 3 2020 katika ukumbi wa Ramada. Kinachotoka hapa ni safu ya kwenda kukamilisha ule uongozi na kuanza kazi rasmi. Ni uteuzi wa makatibu na naibu makatibu wa ngome za chama wanawake taifa. Yafuatayo ni majina ya makatibu na manaibu makatibu katika ngome ya wanawake ya ACT Taifa walioteuliwa kuitumikia ngome katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Katika kamati hizi kuna kamati 5. Kamati ya kwanza ni itikadi, uenezi, mawasiliano kwa umma. Raya Ibrahim Hamisi atakuwa katibu wa kamati hii kwa kusaidiana na Ashura Sharif Ali atakuwa naibu katibu. Raya anatoka Tanzania Bara, Ashura anatoka Zanzibar. Kamati ya mipango na chaguzi, katibu atakuwa Mary Boniface Majani na naibu katibu atakuwa Rutfia Kasim Juma. Idara ya uadilifu, katibu atakuwa Fuata Musa na Baraka na naibu katibu atakuwa Rabia Omar Kariji. Kamati ya fedha, miradi na uchumi, katibu atakuwa Khadija Salum Ali, naibu katibu atakuwa Chiku Afrahamu Habwao. Kamati ya jinsia, wanawake na wenye mahitaji maalum, yani makundi, atakuwa Raisa Abdalla Musa na katibu wake atakuwa Rehema Hamadi Chilwan. Nawatakia utendaji mwema katika majukumu yao makatibu na naibu makatibu. Huyu kwanza kabisa uteuzi huu unaanza tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2020, ina maana umeanza tangu Jumamosi uteuzi huu. Baada ya hapa, ina maana hawa wateule wote itabidi waitwe kikao cha kwanza cha kuja kugawana majukumu. Kwa hiyo majukumu yanaanzaje, nani anaanza, nani anafanya nini, ni hawa wateule kuja kukabidhiwa majukumu yao, na nafikiri tutafurahi sana siku hiyo hata kama mkiwepo wakati wanakabidhiwa majukumu yao, na nyinyi muone kwamba tuko kwa uwazi na ukweli, ili hawa wakishateuliwa wajue nini wanaenda kukifanya. Kwanza sisi kazi ya jumuiya ni kuhakikisha chama chetu, yes, tunafanya kazi sisi kama jumuiya kwa ajili ya chama. Pia tunahakikisha chama kiwe na wanachama, kwanza kiwe na wanachama wengi wanawake. Tunafahamu wanawake wako 51%. Sisi kama ngome ya wanawake tunafahamu hilo, na pia tuweze kuongeza wanawake wengi kwa sababu tunafahamu wanawake ndio wapiga kura. Kwa hiyo hizo juhudi tunafanya za kutosha, lakini mwisho ni kuhakikisha tunapata serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio madhumuni na lengo la jumuiya yetu.
Cha kuongezea ni kumshukuru mwenyekiti kwa hotuba yake nzuri ambayo ameizungumza kwa ajili ya uteuzi wa kamati yetu, ambaye kamati yetu hii ambayo tukiungana nayo tutafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kujenga ngome yetu Tanzania bara na Zanzibar. Nachowaambia wanawake kwamba tufanye kazi kwa bidii, tushikamane Tanzania na Zanzibar ili tuweze kuchukua serikali ya Zanzibar na Tanzania bara. Ndio kazi kubwa ya kina mama. Wanawake ndio wapiga kura, wanawake ndio chachu katika taifa letu.
Makatibu tulioteua 80% ni vijana, sio watu wazima, ni vijana. Kwa hiyo tunafahamu kabisa nguvu ya vijana, na vijana wakishaamua kufanya kazi, ni vijana wa kike, wakishaamua kufanya kazi vijana huwa wanaamua kufanya. Kwa maana hiyo uteuzi huu unaweza kuonekana mbona hapa huyu miaka 25, 28, lakini ni kijana ambaye tumemwamini, tumeshampima, tumemwona anafaa. Vigezo vyote vimetumika. Vigezo vyote vimetumika.
Uzoefu.
Kwanza uzoefu ndani ya kazi za siasa, anafanya vipi kazi zake za chama ndani ya chama, elimu yake iko vipi. Vyote vigezo vimetumika, kwa sababu kuna na mtu unapomwambia anakuwa mipango na chaguzi, lazima ajue mipango inakaaje na chaguzi ikoje.
Unamwambia huyu mtu ni katibu wa mawasiliano, uenezi na mawasiliano kwa umma, ni lazima ajue kwamba rafiki zake ni nani ili aweze kwenda na yale mawasiliano, kwa sababu anakuwa hii kazi ala ameshaifanya kwa kiasi fulani, na sasa unakwenda kumkabidhi jukumu aende nalo kwenda kulifanya.